Alichokifanya yeye ni jambo la kitoto kumwambia mtu mzima ambalo alifai, ndo alichokifanya yeye. Kacheza na akili yako. Yaani kavuruga mafaili yako. Halmashauri yako ya kichwa kaizunguka, alafu akaweka mafaili yake, akaweka mafaili yake na nataka yeye akayavuruga, mwisho wa siku mwanamke ndo amempangia yeye na anakaa naye. Sitaki nikulazimishe sana uamini hili jambo, lakini mimi nasema nitakupeleka hadi anapokaa, lakini kikubwa ninachoomba subira ya kifua. Usije ukafanya kitu tofauti alafu mimi nikawa shahidi wa kupelekwa mahakamani tukahukumiwa. Niahidi hilo jambo kwanza.
Narudia tena, mimi kifua ninacho. Kifua ninacho kweli kweli.
Basi sawa, isije kafika pale tena ukaonekana manyonyo wakati umeshaniahidi kuona kifua. Twende, lakini sitafika pale, nitakuonyesha ni nyumba, mwisho wa siku utajua mwenyewe cha kukifanya. Lakini kikubwa nataka amani tawale brother.
Hebu nimwache na. Hebu shika bwana.
Nilikuwa nimejisahau.
Unajisahau. Mbona kula usahau? Ukikaa pale kwenye mkeka tumbo ndi. Sasa nisikilize. Natoka nenda kwenye biashara zangu. Nikirudi sitaki kupigizana kelele na wewe. Kazi nilizokupangia zote ziishi. Hivyo vyombo vioshe kwa wakati na sio tena unaparasa parasa unaniwekea mimi vyombo ndani na mafuta. Sufuria zangu zimefubaa, husugui. Sio tunaelewana?
Nimekuelewa,
Ah, sitaki lakini. Nguo zile ndani unaziona. Nimekuwekea pale, usiseme sikuziona, jua ndo kama hilo. Uoshe vyombo, ufue nguo, upike kwa wakati na ndani kuwe kusafi.
lakini kwamba ungekuwa tunasaidiana basi mke wangu.
Hey. Tungekuwa tunasaidiana sisi watu wengine. Haya, beba mikoba kauze. Kauze. Ulete hiyo hela ndani.
Basi sawa. Lakini mimi nilikuwa naomba kwamba basi nikimaliza tukuosha hivi vyombo niende basi kijiweni kwa jamaa zangu nikaweke mambo yangu sawa.
Unawezekana niende kijiweni. Unajisikia unavyoongea lakini. Eh? Kukaa kijiweni dili. Nimeshakwambia. Huko kijiweni unaenda saa ngapi usiku? Usiku. Kazi zangu utafanya saa ngapi? Uoshe vyombo saa ngapi? Ufue saa ngapi? Ndani kwa kusafi saa ngapi? Na hiyo miguu yako uzurulishe saa ngapi?
Vyombo mimi.
Eh, sitaki makelele. Usinitie gundu asubuhi kwenye biashara zangu. Ndio naondoka. Nikirudi sasa acha hivyo vitu.
Shoga yangu.
Kulikoni? Watu na ndoa zao mjini.
Shoga yangu bora nikuache. Yale nikuta ile songo mbingo la yule bwana pale ukasirika. Huyu mama si aliomba hela. Akaniambia jioni nakupa. Nachukua zile hela nikampa. Bwana anasema hela sio za kutumia wala hela za nini. Ni hela za kazini.
Toba. Yala. Kwanza nimecheka.
Maana linachekesha. Alisikitisha hata kidogo. Mwana kulifind mwana kuligeti. Hivi wewe usahau wewe kutoa hela wewe. Shoga yangu ungenipa mimi hizo hela ningeenda kufanya shughuli hapa ninavyokuambia nina shughuli tano.
Hebu nisikilize kwanza. Unaongea sana.
Na ongea kwa sababu umefanya utumbo. Wewe yule mama unamuona amevurugwa. Duniani haipo hela anatafuta. Wewe kutoa hela kumpa. Basi ungenipa mimi shoga yangu nafanya shughuli.
Sijakataa kukuambia wewe, nilijua wewe ni rafiki yangu kwamba utani please afu utajua jinsi gani ya kunisaidia. Leo hii tena unanichamba.
Si mwenyewe unanitafuta. Hivyo zinachaji wewe. Unatoa hela ndani, hela ya mwanaume. Unaitoa ndani bila kumwambia. Zimo. Hata kama una shoga yako mbea, chizi, mwehu, lakini muda mwingine zinaingia. Unatoa hela ya mwanaume kweli bila kumshirikisha. Shoga yangu mimi ni shoga yako vizuri, ila kwa hilo umefeli. Yaani umebugi, umeingia choo cha kiume tena cha walemavu. Mguu ndala mkono ndala. Pole.
Wewe unanisuta shoga.
Sikusuti na ndo nimemaliza.
Unajua jinsi ambavyo nakupenda kabisa
Kweli. Kabisa?
kabisa.
Kama unanipenda basi nikiss. Yeah, nataka unikiss. Nikiss hapa. Nikiss. Nikiss na hapa.
Hapo kweli.
Ndio, hautaki. Nikiss. Na hapa. Basi sijaridhika bado mpaka hapa.
No.
Kwenda.
Ndugu yangu, mimi nimekuita kwa sababu ya jambo moja la msingi sana. Kwa mtazamo wangu na maelezo yangu unaweza ukanifikiria vibaya, lakini mimi naona wewe kama ndugu yangu kwa sababu tumejuana kwa muda mchache na tumefahamiana, lakini tumeweza kuishi vizuri kwa pamoja. Kuna kitu nimekuitia hapa, nataka tuzungumze, kwa sababu sisi ni waungwana. Unajua Watanzania ni watu wa amani. Kwa hiyo kama kuna mtu katika nchi anataka amani iende tofauti, sisi hatuwezi kukubali kama Watanzania. Ndugu yangu, kuna swali nataka nikuulize, ila usinifiche katika amani ambayo tunataka tuitengeneze. Naomba unieleze ukweli, mwanamke wako yuko wapi?
Ukiongea hivyo nakuwa unaniumiza sana, kwa sababu kiukweli kutokana na ugumu wangu wa maisha, yule mwanamke alishindwa kunivumilia. Mwisho wa siku aliamua kutoroka pale nyumbani na kurudi nyumbani kwao Zanzibar, haishi huku kabisa.
Sasa kimtazamo, unahisi yule mwanamke alikuwa anakupenda?
Kuhusu hilo sisi kuzungumzia sana, lakini mimi nahisi kutokana na hali yangu ya maisha ilikuwa ngumu, ndio maana ameshindwa kunivumilia. Kwa hiyo inawezekana akawa ananipenda, ila ugumu wangu wa maisha ukamfanya ashindwe kuwa na mimi. Siwezi sema alikuwa ananipenda au anipendi, maana ndio hali ya maisha.
Ndugu yangu, nisiwe muongo, nisizunguke sana. Mwanamke wako hayupo Zanzibar, hayupo wapi, hayupo wapi, yupo hapa hapa, yupo hapa hapa.
Hii sijaelewa vizuri. Yuko huku huku.
Nakwambia ukweli kwa sababu nilivyokuuliza swali ukaninyoshea maelezo kutaka kunizungusha zungusha, na mimi ndio nakwambia ukweli. Mke wako yupo hapa hapa, hajaenda sehemu nyingine yoyote, na watu wanamuona na shughuli zake zinaendelea na hana shida yoyote.
Mimi nisikufiche bwana, kiukweli mwanamke nampenda sana, na ndio mwanamke ambaye mimi naweza kunibadilisha kitu chochote kile sasa. Kama inawezekana yupo huku kweli, mimi yule mwanamke bado nampenda sana kiukweli, iko hivi. Naomba nipeleke basi nikamwombe japo atalazi. Mimi naamini atanielewa.
Sawa, ninaweza nikakupeleka, lakini mtu aliyekuwa naye huko kama utamuona hutojisikia raha na nafikiri hutomsamehe hadi unaingia kaburini. Ni mtu wako wa karibu sana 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 sana, ambaye anakusaidia shida zako, anakusaidia mambo yako, anajifanya ni mtu wa karibu, anajifanya anakupa ushauri mwingi, lakini si mtu mwema kwako.
Huyo mtu ni nani? Mimi kifua ninacho.
Nisizunguke sana. Lakini bwana mimi sio mbea, ila tunageana taarifa tu, tunajaribu kuwekana sawa. Ni Nyande.
Nyande? Hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Nyande mimi hawezi kunifanyia kitu kama hiko hata siku moja.
Unajua binadamu wana roho mbaya sana. Bora mtu mpe pesa itafika, lakini sio mke. Alichokifanya yeye ni jambo la kitoto kumwambia mtu mzima ambalo alifanya, ndo alichokifanya yeye. Kacheza na akili yako. Yaani kavuruga mafaili yako. Halmashauri yako ya kichwa kaizunguka, alafu akaweka mafaili yake, akaweka mafaili yake na nataka yeye akayavuruga, mwisho wa siku mwanamke ndo amempangia yeye na anakaa naye. Sitaki nikulazimishe sana uamini hili jambo, lakini mimi nasema nitakupeleka hadi anapokaa, lakini kikubwa ninachoomba subira ya kifua. Usije ukafanya kitu tofauti alafu mimi nikawa shahidi wa kupelekwa mahakamani tukahukumiwa. Niahidi hilo jambo kwanza.
Narudia tena, mimi kifua ninacho. Kifua ninacho kweli kweli.
Basi sawa, isije kafika pale tena ukaonekana manyonyo wakati umeshaniahidi kuona kifua. Twende, lakini sitafika pale, nitakuonyesha ni nyumba, mwisho wa siku utajua mwenyewe cha kukifanya. Lakini kikubwa nataka amani tawale brother.
Wewe nipeleke. Nataka nikashuhudie kwa macho yangu.
Twende ndugu yangu.
Ni njia hiyo.
Twende huku ndugu yangu. Sofia, kiukweli nakupenda sana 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 kutoka moyoni mwangu.
Kweli baby.
Kabisa. Unajua kikubwa hapa nafanyaje unajua? Yule mzee tayari kashajizeekea. Kwa unasubiria tu afike hatua fulani tu tuuze nyumba hii hapa, tunahama tunaenda kuishi mbele huko, sawa?
Kweli baby tunao.
Kabisa.
Wewe mbwembwe. Eh?
Shikamoo baba.
Nini? Mambo gani unayofanya? Wewe watoto wa watu, wewe unataka kunifungisha mimi hapa?
Huyu rafiki yangu.
Wewe una baba wewe? Na mama kila kitu na nini? Unafanya nini? Anenda. Unataka kunifungisha tu wewe. Huku naona mambo mengine na kule naona mambo mengine.
Nini tena baba?
Nini tena baba? Hujui?
Una jambo gani?
Shangazi yako katibua kila kitu. Shangazi yako mambo madogo tu yanamtoa roho.
Mambo gani baba?
Barua imekuja. Tumeelewana pale vizuri. Nikamwambia sasa kama ni hivyo tunafanyaje? Tukayapanga vizuri. Bwana, mimi nipe 20,000. Wewe bakia nyingine yako wewe. Kakataa.
Kwani baba, naomba nikuulize swali. Mlikuwa watu wangapi kwenye kupokea barua?
Tulikuwa wawili.
Wewe na shangazi.
Kimeharibika nini hapa?
Sasa shangazi kosa lake lipo wapi?
Kosa lake kwa nini kakataa kunipa hela?
Utaratibu hauendi hivyo. Yaani baba, utaratibu hauendi hivyo. Wajomba sio wewe peke yako, kuna wajomba wengine wa kule bondeni kwa mzee nani, kwa mzee Bakari, kwa mzee Ramadhani, wote wanatakiwa wawepo ndio tufungue barua ndio mjue jinsi gani unafanya.
Kumbe wewe mbombo bwana unampendelea shangazi yako bwana. Yaani ni bezi kwangu mimi kivipi? Si ndo tushayamaliza. Tumeongea vizuri na tumepanga vizuri. Kwa hiyo pale mimi akinipa 20,000 ile haina shida. Unaona? Mimi yule mtu wa kuninyima hela ile ile. Mumewe kaumwa pale nimemsaidia mimi hapa. Mimi nilikuwa na hela nyingi bwana. Nyingi nimechezea hela mimi. Wewe wakati uko mdogo wewe wakati ule yani nakusomesha umetumia hela sana yule. Yule dadangu mwenyewe nimempa sana hela yule. Leo mimi 20,000 tu kunipa hapa ndo nifanye hivi. Wewe unafanyia shughuli. Wewe unaungana na yule kumbe.
Mimi siungani na yule.
Kumbe nini?
Hata kwenye kupanga na wenyewe nimepangana. Nikasema kabisa hapa tunaweka visiki, sisi tunaweka mkidige, tunaweka vitu vyote tulisema pale. Na mimi niko nikasema hapa panatibulika pale.
Unaona?
Si ndio tulivyokubaliana?
Hivyo hivyo. Na mimi nishaambia rafiki zangu wote kwenye mdundiko kule. Mimi mwambia bwana ndevu mbili, nimwambia kina Nze Kibatari wote. Jamani mimi nina shughuli.
Hapo kuna jambo moja. Mimi naona unapata shida. Usigombane na mtu kwa sababu shilingi 20,000. Mimi ule mpango wangu nilokuambia naona bora ungeutekeleza tu.
Mpango gani?
Tuuze nyumba hii, tugawane hela, tuongee mambo mengine ya watu, tuachane nayo, tusigombane nao.
Kumbe mbwembwe akili yako unaungana na shangazi yako. Akili yako yote nimekuona unaungana na shangazi yako. Sasa mimi wewe hayo mawazo hayo mimi sina. Na usinichangane. Usinichangane kabisa kabisa. Wewe sababu nini? Wewe akili yako mbaya kweli wewe. Wewe na yule shangazi yako wote akili yenu moja. Wewe usinichezee akili. Usinichezee akili yangu kabisa. Wewe na shangazi yako. Kwanza kuanzia leo nakwambia hivi. Shangazi yako wenyewe ndugu wenyewe tunaita Umara.
Sasa baba, mimi sijaona kosa. Mimi ni swala langu tusije tukagombana ndugu. Ili tusigombane, ndio maana nikasemaje tuuze nyumba yetu. Tukishauza nyumba yetu, tunaenda kukaa mbali huko, tunaachana nao ndugu tena tusigombane nao. Tuachane na fashion yao ya barua hiyo.
Bwana wewe usitanie bwana, nenda zako bwana. Mimi siwezi kuuza nyumba, mimi nitalala wapi? Mimi nitalala wapi?
Mzee leo ndo nimegundua kwa akili anazo ila ajiendekeza. Kumbe
Nakusikia maneno unayoongea yote. Nakusikia maneno unayosema. Mwanangu nikuuza mwenyewe. Nikuuza mwenyewe.
Nataka nikusuke yani mpaka upendeze.
Kweli?
Sawa?
Eh.
Alafu na hizi ndevu hizi nataka nikuweke rangi nyekundu. Rangi ya gold, sio nyekundu, ya gold.
Sio kama yule mzee.
Yaani ziwe Mzee gani tena?
Yule Koffi Olomide inapiga wa.
Hivyo hivyo, lakini mimi nataka hizo za kivyako vyako.
Jamani.
Una mambo wewe.
Haya ndio mambo
Kweli.
Siharibu mambo.
Kabisa.
Chenga mume wangu. Hapa ndo kazini. Kila siku unaniaga unatoka nyumbani unaenda kazini. Hapa ndo kazini? Huyo mama ndo anakuchanganya. Kwani unionee huruma na hili tumbo Chenga? Umeniachia mimba. Leo unakuja unakaa maskani hapa na huyo mama anakudanganya. Kwa nini lakini unionee huruma?
Wewe Chenga, kumbe umeoa.
Nini?
Nini? Sinakuuliza wewe. Ina maana mimi nakupaga pesa zangu, kumbe nakutumia na hicho kikaragosi chako.
Mama, mimi sio kikaragosi. Kama umezoea kutembea na watoto wadogo, umetembea na mume wangu na nitakuonyesha.
Huyu mtoto mdogo unamfungaga nepi wewe?
Mama, nitakuonyesha. Mimi sio kikaragosi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Una huruma wewe, una tasoni, una nafsi mbaya wewe, wewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia, wewe ona wanasikitika, nini kimekufika, wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani, duniani tunapita.